I'm praying kwamba Mungu atupe hekima. Mstari wa 20. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu na uta wangu urejezwa upya mkononi mwangu. Watu walitega masikio kunisikiliza na kungoja, wakanyamaa kimya wapate sikia mashauri yangu. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu, matamko yangu yakadondoka juu yao. Rais akisikia ushauri wangu. Imagine this is Job speaking. Anasema watu walikaa wakingoja mashauri yangu. Ninakuombea mtu mmoja hapa. Kuna watu wasiinue miguu yao pasipo wewe kuwashauri. Kuna watu wasiinue mikono yao pasipo wewe kuwashauri. Kuna watu unasubiri niongee kwa vurugu ili upokee. Na nikwambie ukweli, hapa sijisikii kuongea kwa vurugu. I am speaking, these are secrets. Job in his days amesimama anaongea. Watu wanajazana asubuhi wasikie ushauri, wasikie counsel. How can I prosper? How can I prosper in business? How can I prosper in my career? In my kingship? Ayubu anaamka asubuhi, anapiga mswaki, anaenda anavaa, anapata breakfast, anakuja sebuleni, watu wamejaa, kings, businessmen. The days are coming and are very near. And the days are here right now. Kings will come to seek for advice from this house. Kings are coming. Kings are coming. Kings are coming. Kings are coming. Kuna mtu mmoja anaweza kawakaribisha wafalme, waambie karibuni. Waambie wafalme karibuni. Waambie wabunge karibuni. Hivi kwa mfano, niulize kwa mfano. Eti kwa mfano, mashemasi na protocols. Kama mfalme angekuwa anakuja, mngempokeaje? Hebu jaribu kumpokea mfalme. Fanya haraka mkampokee mfalme. Mfalme aingie. And I want to teach you these stuffs. Fanya fasta, fanya fasta. Aya, mnampokea. Aya, mlete, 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 mlete. Fanya haraka, walete, walete. Now. Walete, walete. Mfalme ametangulia mbele huyo hapo. Alafu mlete, mlete mfalme. Hawezi kumwacha mfalme. Hawezi kumwacha mfalme. Wanasimamaga. Yes. Mkaribishe, mpe mkono, mpe mkono mfalme. Mpe mkono mfalme. Mpe mkono mfalme. Mwambie karibu, karibu. Keti mfalme. Keti mfalme. Sasa unakaa katika bodyguard, unakaa pembeni pale. Just sit, have a seat. The days are here now. You know what? People are coming. They are searching for counsel. Kuna watu watakuja kututafuta kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. The grace is on my head. Siongei kama naota ndoto. Unajua kuna watu, nasema hivi, those days are coming. Napokea simu nasema hello. Habari. Oh, mheshimiwa. Ni wewe kumbe. Okay, umetoa wapi namba yangu? Okay, karibu sana mheshimiwa. Okay, yes, na nafasi. Karibu sana. Karibu sana. Ukifika vijana wangu watakupokea. Mungu akubariki. Karibu. Okay. Okay. Haina shida. Haina shida. You know, revival ndio ambayo inahakikisha wafalme wanamwabudu Mungu aliye hai. Nitakuja kukuonesha, tutaendelea na somo kwa sababu hatujamaliza. Danieli, kupitia Danieli ufalme na utawala wote walimwabudu Mungu aliye hai. Kupitia Shadrach, Meshach na Abednego watu wote walimwabudu Mungu aliye hai. Unafikiri revival ilisababishwa na wahubiri? Ilisababishwa na wakuu wa wilaya watatu.
Na waziri mmoja. Ilikuwa sio nani? Preacher. Daniel hakuwa preacher. Hivi nyinyi mnanielewa? So revival can be caused by a businessman. One businessman. Aka influence wafanyabiashara wote waanze kumwabudu Mungu aliye hai. Waache kwenda kwa waganga wa kienyeji, waanze kumwabudu Mungu aliye hai. Imagine president akasema hakuna mtu atakayemwabudu Mungu wa wewe yote isipokuwa Mungu wa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Imagine the president of Tanzania akadeclare hakuna mtu atakayemwabudu Mungu wa wewe yote isipokuwa Mungu wa Apostle Mbembela, isipokuwa Mungu wako. Kwa namna anavyoona unaisaidia taifa, anasema tell me the secret of your God. That's why taifa wakati linalilia uamsho halijui siri ya uamsho ni nini. Ayubu anasema hivi, mimi sikuwa president, lakini mapresident walikuja kwenye nyumba yangu, hawakuinua miguu yao wala hawakufungua vinywa vyao isipokuwa kwa shauri langu. Now unakutana na mlokole mmoja ambaye hajawahi kujinoa akili zake kwamba I want to become somebody after 5 years. We need to pray for the nation. Kwa sababu at the end of the day watu ambao wanaonekana kama ndo machao machao ndo watakuja kukuongoza usipokuwa makini. Kwa sababu at this moment they are wisest. Ndo rais anaenda anakusanyika, wanamuita, anawasikiliza. I don't discourage you. God have mercy. Wangapi wananielewa? Mstari wa 23. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Walipokata tamaa nikacheka nao, na mwanga wa uso wangu au kuwaangusha. Mstari wa 25. Niliwachagulia njia. Nilipokuwa nasoma mstari, I loved it. Manake Ayubu kuna watu aliwachagulia mke. Ayubu kuna watu aliwachagulia mume. Kuna watu aliwachagulia biashara. Kuna watu aliwachagulia career za kwenda. Nenda ukasomee kitu fulani. This is Job. Naongea vitu ambavyo Ayubu anaviongea, anasema haya mambo yalianza kuonekana siku ambapo siri ilikaa kwenye nyumba yangu. Na anasema siku hizo zilikuwa ni siku za ujana wangu. There is a way once you read the Bible, you need to sit down and begin to cry. God, give me wisdom. Give me wisdom. Give me understanding. Give me wisdom. Niliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao. Hapa ndo unaelewa Ayubu alikuwa political figure. Nikakaa kama mkuu wao. Nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari. Mfano wa afarijie hawa waombolezao. Nikakaa kama nani? Now you understand now Job was a political what? Wangapi wameelewa? Lakini Ayubu alipata nafasi ya kuwa political figure lini? Sema siku za ujana. Sema siku za ujana. Sema siku za ujana. Wangapi wana ndoto ya kuwa wanasiasa? Nyosha mkono. Uongee serious, I'm not joking at all. I mean I'm serious. Inua mkono. Stand up. Njoo. Just welcome. Come. Simama. Mna ndoto za kuwa wanasiasa? Mnamaanisha au mmenyosha mkono? Unamaanisha? That's great. Kuna mwingine umebaki? Una ndoto za kuwa mwanasiasa?
Au ndo wanasiasa utakukuta ukishaongezeka followers. Maana kuna watu wakishaongezeka followers Facebook na Instagram wanavaa nguo za kijani au nyekundu, wanaanza kuomba nafasi za viti maalum. Sogea kidogo hiyo. Yes, sogea kidogo tena. Now, come this way. Kuna mwingine anakuja. All right. Inua mikono juu. Now you need to open your heart. Hivi sijui ndo mashemasi ndo mmoja, I don't know. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuwafanya watu kuwa viongozi. Even if it is impossible, there is no way. There is no way David angekuwa mfalme, but there is a way Mungu angeweza kumfanya David awe mfalme. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako. Let there be power in them. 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 Kila mmoja simama kule nyuma. Stretch your hands to them. Roho Mtakatifu, ninakuomba wabatize saa hii kwa nguvu. Ninafungua nguvu na neema ya kuelekea viti vya siasa. Right now. Right now. Right now. Right now. Usimshike. Don't, usimzuie. Don't, usimzuie. That's not your work. Kazi yenu ilikuwa ni kuwafunga kabla wakiwa wamesimama. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu ndizo zinazotengeneza watu. There is a power of Holy Spirit here. Receive that power right now. Let there be power of the Spirit. Power of the Spirit. Jiachilie, hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. You know, jiachilie. Roho Mtakatifu anafanya vitu. Roho Mtakatifu akikubatiza, anakubatiza kwa nguvu zake kwa sababu there is assignment. Let there be power. Let Holy Ghost quicken your spirit. Ayamshe roho yako. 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 Right now. Right now. Right now. Right now. Msogeze closer to me. See what the Lord has done. Multiplication of grace. Ongezeko ya neema. Msogeze, asogee nyuma. Mwinue, mwinue. Anayeweza kuyatimiza haya ni Roho Mtakatifu. Power of the Spirit of God. Njoo, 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 njoo. Njoo. I open your way.
Mlete, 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 mlete. Msogeze. Just mlete mtu wa Mungu. Kila mmoja nao omba kila kitu ambacho unakitaka mbele za Bwana. Just pray. Just pray. Just pray. Kuna maono yako ndani yako. Just pray. Just pray. Just pray. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukufanikisha kwenye kile ambacho kipo ndani yako. Just pray. I'm serious. Just pray. Just pray. Just pray. Just pray. Just pray. Just pray. Omba katika jina la Yesu. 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 Roho Mtakatifu, do something to them. Do something to them. This is a revival that we are asking. Kupitia biashara zetu watu wakamjua Yesu. Kupitia nafasi zetu za uongozi watu wakamjua Yesu. Danieli kwenye siku zake taifa likamwabudu Bwana kupitia nafasi yake. There is a power of the Spirit of God. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Now listen to me. Funika macho yako. Kuna watu Mungu ameweka neema ya biashara ndani yenu. Kuna vision za biashara and you don't know how to start it. Inua mikono yako juu kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda kukuonesha how to do it. Roho Mtakatifu anaenda kuitia nguvu mikono yako kufanya biashara. As I speak now, Roho Mtakatifu anaigusa mikono yako. Roho Mtakatifu anaigusa mikono yako. Anakupaka mafuta. Kutoka kwenye huo mwamba mafuta yatatoka. Mafuta yatatoka. Roho Mtakatifu aguse. Roho Mtakatifu aguse. Roho Mtakatifu aguse. Roho Mtakatifu aguse. Neema ya biashara ianguke juu yao. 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 Napoongea sasa hii, you feel that fire. Ule moto unaongezeka ndani yako. Ule moto unaongezeka ndani yako. Unaongezeka ndani yako. Unaongezeka ndani yako. That fire. That fire. Hii ni neema ya biashara. I'm speaking about the grace for business. Mlete huku mbele.
Mlete huku mbele. Nafikiri wasaidie, wafungeni hao watu. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. You just close your eyes and pray. Omba kwa ajili ya eneo lako. Kwa sababu kila mtu hapa amekuja ana uhitaji wake. That's all. Kuna mtu ambaye mawazo ya biashara yanakuja, unashindwa kupiga hatua. Unashindwa kupiga. Kila ukitaka kufanya maamuzi, you don't. You don't. You don't. There are some spirits ambazo zinakuzuia kufanya maamuzi. Ninapoongea saa hii, Roho Mtakatifu anakufungua miguu yako. Roho Mtakatifu anakufungua miguu yako. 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 Wasaidie waweke vizuri. Anakufungua miguu yako. Roho Mtakatifu anafungua miguu yako. Right now. Right now. Saidie, saidie mlete. Saidie mlete. Anafungua right now miguu yako. There are demonic chains. Demonic chains. Hauwezi kupiga hatua. Shetani anasema no. Babu yako hakupiga hatua, bibi yako hakupiga hatua, ndugu zako hakupiga hatua, na wewe haupigi hatua. Roho Mtakatifu anakata hizo kamba kwenye miguu. Anakata hizo kamba kwenye miguu. Utapiga hatua ambazo hakuna mtu kwenye familia yako amewahi kupiga. Makaparato sakataya. Makayakatorias. Kuna mtu mwingine unamuuliza Roho Mtakatifu, je, kila nilichokiona ndicho sahihi? Kila mmoja inua mikono. Roho Mtakatifu anarudisha yale maono. Roho Mtakatifu anayarudisha yale maono ambayo ulikuwa unayaonaga right now. Kuna mtu ambaye macho yake yalikuwa yanaonaga. Ulikuwa unaonaga toka ukiwa mtoto, unaona mimi nitakuwa mtu fulani. But right now you don't see. Ninapoongea saa hii macho yako yanafunguka. Macho yako yanafunguka. Macho yako yanafunguka. Ninapoongea saa hii macho yako yanafunguka. Macho yako yanafunguka. Macho yako yanafunguka. Macho yako yanafunguka. Blindness go. Inaondoka. Roho Mtakatifu anakufungua. Roho Mtakatifu anakufungua. Yes, there is a power. Msaidie pale. Power of the Spirit. Roho Mtakatifu anafungua macho yako. Roho Mtakatifu anafungua macho yako. This is what he's doing right now. Nafsi yangu inaamka. Nafsi yako inaamka. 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 Shaka parataya. Shaka parataya. Yale mambo ambayo Mungu alikusudia toka ukiwa mtoto uyaishi. Right now, right now. Right now. Right now, right now. Right now. Right now, right now. Right now, right now, right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu ya. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu right now. Just pray in the spirit. Omba katika roho. Omba katika roho. Omba katika roho. Omba katika roho. Shabelanias kabaranas. Shaplenia farataya mantelebra katama. Wewe unayejiona kwamba kila siku unarudia darasa lile lile. Listen. Wewe ambaye unajiona unarudia darasa lile lile every time. Roho Mtakatifu anakugusa Hapo shetani alipokufunga unatoka. Shetani alipokufunga unatoka. Shetani alipokufunga unatoka. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakugusa. Kidole cha Roho Mtakatifu kinakugusa. Just pray. Kidole cha Roho Mtakatifu kinakugusa. Unatoka hapo. Unatoka hapo. Unatoka hapo. Unatoka hapo. Moja ya kitu ambacho Mungu anakifanya Roho Mtakatifu anapokuja, ana restore back visions. Itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana, ambapo nitamwaga roho wangu. Nitamwaga roho wangu. Wana zenu na binti zenu watatabiri, wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Wataona maono. I speak restoration of vision. Restoration of vision. Restoration of vision. Kila mmoja gusa macho yako. Visions belongs to eyes. Gusa macho yako. Gusa macho yako. Let there be fire in your eyes. Kitu ambacho kilirejesha vision ya Musa ilikuwa ni moto. Maandiko yanasema akasema, nitageuka nitazame maono haya. Kwa nini kijiti hiki kinawaka na hakiteketei? Nitarudi nitazame. Kuna visions ambazo Mungu anakurejesha nazo nyuma. Roho Mtakatifu anakurejesha kwenye visions zako. Right now as I speak, Roho Mtakatifu anagusa macho yako. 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 In the name of Jesus. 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 Rama Shadia Skabrada. Mandelebra Katamai. In the name of Jesus. Let him. We get where God wants you to be. Let it in. You will get where God wants. God bless you. Macho yangu yataona siri zako. Macho yangu yataona siri za ufalme. Yataona siri ni wapi natakiwa kuelekea. Pray that prayer. Pray that prayer. Macho yangu yataona. Macho yangu yataona. Pray that prayer.
Pray that prayer. My eyes will see. My eyes will see. My eyes will see. Nitakuwa macho ya kipofu. Nitakuwa miguu ya yeye anayechechemea. My eyes will see. My eyes will see. Macho yako yataona. Macho yako yataona. Macho yako yataona. Pray, pray, pray. Ayubu anasema naliwachagulia njia nikakaa kama mkuu wao. Nitawaonesha njia walio vipofu. Nitawaonesha njia wasiojua njia. Nitaionyesha njia serikali. Nitaonyesha njia viongozi. Macho yangu yataona njia. And I will show them. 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 Wataningojea kama mvua. Wataningojea kama kungojea mvua. They will wait for me. Katika jina la Yesu. Now, listen to me. Mambo unayojifunza ni mambo ambayo yanatakiwa kuwa very practical kwenye maisha yako. Sio yale mambo ya kuyaacha. Msaidie. You know, one day mtamkuta Aneti ni mfanyabiashara mkubwa sana. This girl, very great businesswoman. Very great. Siongei mbali sana. It is very near. Yani sio, I know. Listen to me. Haya mambo tunayojifunza sio ya kwenda kufunika hivi. Wake up. Revival is not all about speaking in tongues. It is about having vision and execute your vision. So don't sit down and say, I have vision, and you don't live your vision. Chochote ambacho unakiona mbele yako ambacho hakikupeleki kwenye destiny yako, leave it aside. Kama unaumwa, weka mkono mahali unapoumwa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema ya uponyaji. Asante kwa sababu ya neema ya uzima. Na uzima ndio huu, tukujue wewe uliye Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyempeleka. Asante Yesu kwa sababu unajifunua ndani yao katika uzima kwenye mifupa yao, katika uzima kwenye nyama zao, katika uzima katika kila kiungo cha mwili wao. I bless you. I bless you. I bless you. In the name of Jesus. Magonjwa, go in the name of Jesus. Udhaifu, go in the name of Jesus. Let there be total healing. Let there be total healing. In the name of Jesus. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Now, next month tutakuwa na awamu ya pili ya Revival Youth Seminar. Kwa sababu even